Niacheni jamani, niacheni. Kama maisha kunipiga ameshanipiga sana. Nishapigika na nani kausha damu, sitaki. Sina hela kuja kukulipia wewe mtoto. Ehe, alafu na wewe mwambie huyu mzee. Kama ndio hivi mnamotembelea humo watoto wa watu hawa, sitaki mimi.
Shangazi, wanataniana tu.
Wanataniana? Yeye ndio anamtania. Kesho na kesho kutwa anapewa mzigo na mtu mwingine huko. Atatajika nani kama sio yeye? Eh? Nimesema mimi sitaki. Naye binti sasa unachekelea sasa kukuita mchuma. Unachekelea, si ndio? Atakuja kukupa ya kukupa. Hapa kwangu sitaki nikuone. Mwishie huko huko. Nishakwambieni hivyo, sitaki mimi.
Naomba tu tusamehe shangazi.
Hey, shauri lenu.
Sawa mama, mimi naondoka.
Haya, safari njema.
Njoo kwenye shamba la Kilegu, kuna zawadi umpelekee mama.
Wewe. Hey. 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 Kibosile, dakika 2 hazijafika. Nimeongea nini? Haya, unamuita kwa shamba la Kilegu kuna nini? Akafanye nini kwa shamba la Kilegu Kibosile wewe? Kibosile mtoto watu bado huyu. Umefikia, si ndio? Unataka kuoa? Si ndio? Hivi mabinti wote hapa kijijini hukuwaona? Umemwona huyu Lisa, si ndio? Kibosile. Kibosile, usinitafutie matatizo mimi. Msinitafutie matatizo nimesema. He, Sule mwambie huyu. Yaani kwanza he. Haya.
Mimi nakwambia unazingua shangazi. Basi fanya mazingira utoboe hapa, inshallah sio salama. Chapu basi.
Karibu.
Ah, asante. Uko poa boss?
Nashukuru Mungu.
Nakuona.
Siku salama.
Kilichonileta hapa bwana. Bwana, nasikia mtaani huko wanasema kwamba lile shamba la migomba pale juu umemkabidhi Kibosile. Kwa hiyo nimekuja kupata ufafanuzi kamili kutoka kwako.
Ah, nimempa Kibosile. Vipi, kuna tatizo?
Hamna. Sasa kwa nini wewe Kibosile wakati hapo awali ulinikabidhi mimi?
Unakumbuka ile miogo? Nikwambia nitatafuta mteja kwenye ile miogo. Ukadharau, ukaona miogo yenyewe michache, ukaachana nayo. Nilipomwambia Kibosile, akanitafutia mteja na akaiuza.
Sawa, lakini miogo ilikuwa ni kiroba kimoja. Unadhani mimi ningepataje faida? Afadhali vingekuwa hata viroba 5, 10. Unafanya kazi unaiona.
Ni kweli kiroba kimoja, lakini hicho kiroba kimoja tu akatafuta mteja na akanipatia pesa. Kibosile angalia maslahi yake binafsi, anaangalia utendaji wa kazi. Kwa hiyo akafanya vizuri, nikaamua tu kumkabidhi shamba lote awe mwangalizi wa lile shamba.
Hii kitu imeniumiza sana. Kibosile hawezi kupita njia zangu. Anapitaje kwenye njia zangu? Anakuja ananiharibia.
Usiumie sana kwa sababu ulishindwa mwenyewe kutekeleza wajibu wako. Unaangalia maslahi yako binafsi.
Sasa bila kuangalia maslahi yangu binafsi nijue anapataje riziki, mimi nitaangalia nini?
Hiyo ni kazi ambayo itakupotezea muda sana.
Sawa. Ah, vipi kuhusu kwenye bei, mkungu mmoja umemwambia auze shilingi ngapi?
Kwenye bei sijampangia bei kwa sababu yeye ndiye anayetafuta wateja, anajua hii ndizi ina thamani ya kiasi gani, anaongea naye tu mwenyewe. Kisha analetea mimi.
Kwa Kibosile ameamua kupita katika njia zangu, si ndio? Hii kitu inaniuma sana tena imenigusa. Haiwezekani Kibosile apite katika njia zangu. Kwa hiyo mmekaa mmeshauriana, umeamua shamba kumkabidhi Kibosile.
Shida ipo hivi, wewe unaangalia maslahi yako binafsi. Wewe ni mwanaume, usichague kazi. Angalia kipi cha kufanya imradi upate riziki. Sio utake bei eti hela kubwa unipite mimi mwenye shamba. Hapana.
Ila sawa, lakini hii kitu imenigusa. Kwa hiyo umeamua kupita katika njia zangu, umevunja mipaka yangu.
Mimi tena.
Ah, samahani, huyu Kibosile sasa. Huyu Kibosile. Na wewe mwenyewe asanteni. Ila Kibosile.
Pole. Usiumie.
Ila leo inaniuma sana.
Acha uvivu, fanya kazi.
Unafuata sana njia zangu. Sasa sijui nikufanye kitu gani ila uriziki katika maisha yako. Sijui nije nikukamate nikutafune tafune. Sijui nikuitie watu ukiwa kubaka kuzalilishe. Wewe jamaa unafuata sana njia zangu na kuchukia. Kibosile. Kibosile. Umezidi sasa. Tena umezidi. Utafurahia show mshikaji wangu.
Ha? Ina maana umenisubiri muda mrefu sana eh?
Nimefika muda mrefu sana.
Ah.
Bado kidogo tu niondoke.
Ah. Basi twende hapa tuongee.
Sawa.
Yaani sikuamini macho yangu kweli kweli. Yaani nimekutania na umefanya kweli. Basi Lisa, kaa chini.
Aya.
Hivi Lisa, ukishanemwa hivi itakuwaje?
Nitatafuta kazi.
Alafu ukitafuta kazi,
Nitapata hela.
ukishazipata hizo pesa umezimiliki,
Basi
hauolewi
taolewa.
na nani?
Jamani, sina mwanaume.
Na mwanaume gani?
Sina mwanaume nitakayempenda.
Ah, kwa hiyo mimi unipende.
Nakupenda.
Oya mwanangu, unajisikiaje yule mchezaji wenu alorudisha mpira kwa kipa afu kajifunga mwenyewe?
Ah, mwanangu iliniuma sana ile wangu. Yaani tena iliniuma sana. Hebu tuachane nayo. Niambie nini ulichonitia?
Oya mwanangu, kuna kiumbe mmoja anapita katika njia zangu. Yaani inafika kipindi anaharibu kabisa mipango yangu ambayo nilioipanga.
Kivipi yani?
Anasababisha nimchukie pasina mimi kutaka kumchukia. Sasa nisikilize. Ishi kubwa nilokuitia hapa. Naomba unipeleke kwa mganga. Ikiwezekana nimuue au nimfanye awe chizi katika maisha yake.
No?
Maana simpendi.
Mbona umefikia mbali sana? Yaani ni uende kwa mganga. Kuna njia nyingi za kutumia. Kwa sababu ukienda kwa mganga unatumia hela. Yeah. Mimi rafiki yangu nataka nikupe njia. Achana na hiyo kwenda kwa mganga. Yule si ana rafiki zake wa karibu, si ndio?
Yeah.
Kama ana mama yake, basi hakikisha unamgombanisha na mama yake. Au kama ana mke au mpenzi, basi fanya mpango, kama una uwezo mteke kabisa mpenzi wake. Na kama ana bosi ambaye anampa jeuri maana yake kwenye kula, wewe mgombanishe kabisa na bosi wake. Si unaona mpa hela, basi fanya mpango, yani mnyee, yani muharibie. Hapo hakika utakuwa umefaulu sana.
Safi. Yaani wewe mwanangu bonge moja la genius. Si umeelewa? Hii mwanangu imeisha.
Sasa je?
Hiyo anasemaje? Imeisha.
Haina shida kwenda kwa mganga. Yaani ndio hivyo tu, yani sehemu zake muhimu zile. Zitawanye yani.
Nafungua kichwa nione siri za ubongo. Na zao future fikra zao naye kachongo.
Hivyo yani. Wewe bwana wewe. Hapo ndio hivyo yani, wewe maliza kabisa. Utanambia mwanangu.
Basi fresh. Mimi ngoja yeye mwanangu umenipa mchongo.
Haina shida.
Mimi hata hapa sikai sana mwanangu.
Basi haina shida.
Mimi ngoja nielekee nikafanye mazingira yangu huku ila niharibu.
Au sio?
Oya.
Wewe maliza kabisa.
Fresh mbona?
Wewe ukitumia njia hiyo mwanangu, utakuwa umeua yani.
Oya baridi.
Sikia Lisa, nikwambie. Kwa kweli nakupenda sana. Tena sana sana sana. Ukinipa nafasi hutojutia muda wako. Tena nakuhitaji, nakuhitaji sana. Nahitaji kupanga na wewe vitu vingi katika maisha yangu. Sawa.
Alafu kuhusu siku ile ile mada aliyoongea shangazi, yaani sihitaji mwanamke msungo na wala asiofundwa. Basi nahitaji hivyo vitu vipitie ili kusudi tufanye mambo yaliyokuwa mazuri.
Sawa, mimi nakuahidi siku mbili hizi nitafanya hivyo.
Fanya hivyo ili tuishi kwa amani.
Sawa. Hivi shamba hili lote umekabidhiwa wewe?
Kama unavyoona sasa.
Hey, aisee, kwa kweli wamekuamini.
Naaminika kweli.
Kwa hiyo hii mikungu yote ninayoiona wewe ndio unayetafuta mteja.
Yaani kuhusu mapatano ya hili shamba tulipopatana na bosi. Yaani kitu ambacho kinachouzika humu katika hili shamba, bei yote najua mimi. Mimi napeleka hesabu tu.
Basi wamekuamini, yani wamekuamini sana.
Ni kweli.
Alafu mbona kuna rafiki yako nimemwona alikuwa anakagua kagua humu humu.
No. Kwani kwa sasa wewe unamwona yupo nani?
Wewe.
Amini kwamba mimi ndio niliomilikishwa hapa.
Aha, sawa. Taolewa.
Na nani?
Jamani, sina mwanaume.
Na mwanaume gani?
Sina mwanaume nitakayempenda.
Kwa hiyo mimi unipende.
Nakupenda.
Sitaki matatizo. Huyu bado huyu, usimuone hivi. Usione huu urefu, hajachezwa huyu. Hajafundwa binti watu, Kibosile sitaki. Usione huu urefu, hajachezwa huyu. Hajafundwa binti watu, Kibosile sitaki.
Sihitaji mwanamke msungo na wala asiofundwa. Basi nahitaji hivyo vitu vipitie ili kusudi tufanye mambo yaliyokuwa mazuri.
Akafanye nini kwa shamba la Kilegu Kibosile wewe? Kibosile mtoto watu bado huyu. Umefikia si ndio? Unataka kuoa? Si ndio? Hivi mabinti wote hapa kijijini hukuwaona, umemwona huyu Lisa, si ndio? Kibosile.
Kwa kweli nakupenda sana. Tena sana sana sana. Ukinipa nafasi hutojutia muda wako.
Bwana mimi nashukuru kwa kazi ile imeenda vizuri na bei ambayo ina nini nzuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ninachokusisitizia mimi uaminifu.
Kuhusu uaminifu bosi wangu, ondoa shaka. Mimi ni mtu ambaye niliokuwepo naijua kazi yangu ni ipi. Nashukuru sana kwanza.
Sawa. Uaminifu ndio kila kitu. Nashukuru bwana.
Nashukuru pia bosi.
Haya, kwa hiyo basi.
Haya, asante. Asante sana bosi wangu.
Haya.
Mwanangu, hivi kule kwa mjomba wako mnapolima mshamaliza muda afu umeshindwa hata kuniambia, umenyamaza kimya.
Amna mama, tunamaliza wiki ijayo. Unavyojua shamba lile la mjomba, yani ni kubwa.
Kwani hivi ile shamba mjomba wako kalima hadi lile la marehemu mamako?
Ndio mama.
Kumbe ndio maana hamjamaliza, ni shamba kubwa sana. Mimi nikajua lile lile la mjomba wako tupo, kumbe mmelima hadi la marehemu mama yako lile. Ile shamba kubwa sana.
Mama.
Be.
Naomba nikuulize.
Na wewe ushaanza na maswali yako. Kuuliza uliza maswali.
Amna. Hivi mimi nikinema mama inakuwaje?
Wewe mwanangu ukishachezwa unapata nguo, kanga, matenge, vitambaa, ndivyo unavyovipata wewe ukishachezwa.
Ni hilo tu.
Kwani wewe ulijua unapata nini mwanangu?
Hivi mama, nini maana ya kufundwa?
Abe. Maana ya kufundwa tena?
Ndiyo.
Mwanangu, maana ya kufundwa, ikishafika siku yako ya kufundwa ndo utajua nini maana ya kufundwa. Kwa sababu siwezi nikakwambia hapa maana ya kufundwa, bado haijafika siku yako. Kwani wewe ushawahi kukaa na mtu aliyofundwa kuhadisia siku alipofundwa? Haiwezekani, wewe muda wako bado. Muda wako ukifika utajua nini maana ya kufundwa. Kwa sasa hivi haitakiwi kujua wewe.
Na mwanamke msungo je?
Ha! Lisa, hayo maswali umeyapata wapi mwanangu? Mbona unauliza maswali magumu magumu we mtoto? Mbona unanichulia? Lisa, sikiliza nikwambie. Kama umechoka kukaa na mimi, naomba uondoke. Na kama umechoka kukaa hapa, naomba inuka. We mtoto upoje? Na hayo maswali unaniambia sitokubali, nitamhadisia mjomba wako. Hata mimi mtu mzima tu sijawahi kusikia maswali kama hayo. Unaniuliza maswali yako kama hayo? We mtoto, sikia nikwambie. Kama umechoka kukaa hapa, naomba ondoka. Na sitokubali, nitamuita mjomba wako, nitamuelezea hayo maswali unaniulizia.
Poa dogo. Njoo. Sasa mwanangu, mbona kitambo tu nikakwambia hiki kitanda nini ukipige gundi kikae sawa mwanangu, leo vipi tunafanyaje? Mbona umechelewa sasa mshikaji wangu?
Ya hapa tayari hapa shaipiga.
Au sio? Sasa shida nini mwanangu? Yule jamaa si unajua mkorofi mwanangu, asije kutuharibia kazi.
Ndio.
Basi fresh, hamna noma, endelea na mishemishe zako zingine hapa au vipi?
Sawa.
Piga kazi mwanangu.
Sawa.
Poa poa.
Oh, kiongozi. Vipi ndugu yangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kibosile. Naona umenitembelea leo.
Ya. Ah, lazima nikutembelee bwana. Si unajua wewe best yangu sana.
Kweli mwanangu, kuna jipya lolote labda?
Mimi nimechoka yani kulala chini humu mnauma kinoma.
Kibosile bwana. Unahitaji kitanda.
Nahitaji kitanda rafiki yangu cha 5 kwa 6.
Umepiga mshindo nini ndugu yangu?
Ya, si unajua kazi zetu mbili tatu. Si unajua yule bosi Kilegu. Bosi wangu sana yule. Ah, ndio hivyo, kuna riziki kidogo imetoka na mimi nikaona
Kule kuna shamba lake la migomba lile.
Kule kule kuna kawaida ndugu yangu.
Naona umebutua. Wanasema mnakula kupitia migongo ya watu.
Migongo ya watu. Wapi ndugu yangu, hata wewe unaweza ukala kwa kupitia mimi. Kama mimi si nimekupelekea riziki hapa.
Kama wewe unapokula kupitia mgongo wa mtu fulani.
Nani tena?
Tuyaache hayo.
Au vipi? Ah, poa.
Sasa tuende kwenye point.
Kitanda ndugu yangu ninachohitaji nadhani kiwe 5 kwa 6 kama nilivyokuambia, ila kwa huku kwa kuwekea kichwa nahitaji kuwe na bezi lile kubwa lile, hata nikichukua mtu
Nakuona mwenyewe.
kawaida ndugu yangu.
Unatembelea kwenye migongo ya watu.
Au vipi? Sasa
Sasa sawa, nimekuelewa. Hicho kitanda kitagharimu 450,000 kaka.
400,000 Kwa nini usinifanyie 3 ndugu yangu?
Na nusu. Unaua. Unajua ambao zimepanda bei sana sasa hivi. Kila kitu kiko juu sasa hivi kaka, ndio maana nakwambia ukitoa 450,000 hiyo fresh tunaishi nayo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini unakumbuka kuna kipindi uliniambia nikiwa na 250 na kipata. Sasa leo unanibadilikia vipi tena?
Shida yako unahifadhi vitu vilivyopita. Tuko katika wakati mwingine kaka huu. Wewe mwenyewe unajua mali asili inasumbua.
Naelewa. Naelewa.
Umeona? Fana, sikiliza. Ongeza 100 hapo kwenye ile ulofikia.
Basi sikia basi. Nifanye 3 basi.
3. Sawa, lakini hapo utaongeza ongeza bana hata 20 hivi.
20 itoke wapi ndugu yangu? Mbona unanyanyasa hata mimi ndugu yako?
Acha mambo mengi bana. Hapana bwana, hebu toa 20, ongezea 20 bana hapo. Hiyo 320 tufanye kazi kaka.
Sielewi ndugu yangu, nifanyie
Utaelewa tu. Hiyo utalipa, utafanya tu hivyo, usijali.
300 ndugu yangu.
Sawa.
Limeisha hilo au vipi?
Haina no.
Poa, sasa sikia, pitia nyumbani pale muda wako wowote utanikuta na kupatia hiyo pesa.
Kibosile bwana.
Sasa sijui kitakao kwa muda gani, Mpaka nipate hiyo nini leo.
Wiki mbili nadhani jambo litakuwa limekaa sawa, siku 14 tu.
Basi hilo haina shida.
Tunakula kupitia migongo ya watu anasema.
Ah, mna ndugu yangu. Poa basi ngoja.
Vitambi vinajaa kupitia watu. Kibosile. Nakuona.
Kweli.
Yaani nikiipata hiyo 300,000 nitafurahi sana. Kitanda chako kitoisha Kibosile, kwa maana nakuchukia sana. Ukinipa 300,000 naenda kutumia. Huwezi kupata kitanda hapa. Unadhani kwa ujinga ulionifanyia ni rahisi rahisi tu? Eti nikutengenezee kitanda. Hapa mwendo wa visasi. Na visasi ndio vinaanzia hapa sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel yetu hii pendwa.